Laana. Oktoba kwa wana Alkebulan wakiona, mapigo ya moyo yanaomboleza. Oh, tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2011, Muammar Gaddafi alikataa udhalili maadui walipomshambulia. Alikubali kufa ili Afrika ishi. Mwezi wa 10, urithi wetu tunadhihika. Sifa za mashujaa wetu milele tutaziadhimisha. Muammar Gaddafi, kiongozi wa uhuru, aliangazia Afrika na kuhimiza umoja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele. Mashujaa wetu kwenye historia yetu tutawaombolezea milele. Kwa wema wao na ushujaa, moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake. Na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Rugagi Rwagasore alijenga matumaini, alipigania uhuru na umoja wa watu. Toma Sankara, mfalme wa wanyonge, alisimama imara kwa haki na maendeleo. Melody ya Ndadaye, ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele. Mashujaa wetu kwenye historia yetu tutawaombolezea milele. Kwa wema wao na ushujaa, moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake. Na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Melody ya Ndadaye ilipiga hatua ya uhuru, aliongoza kwa ujasiri na matumaini kwa taifa. Kwame Nkrumah, baba wa umoja, aliweka msingi wa Afrika moja, aliweka msingi wa Afrika moja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele. Mashujaa wetu kwenye historia yetu tutawaombolezea milele. Kwa wema wao na ushujaa, moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake. Na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Kwa hivyo twataka mwangaza wa mashujaa wa Afrika, tuwakumbuke kwa nyimbo, kwa heshima na furaha. Oktoba unakumbukwa kwetu kama mwezi wa laana. Oktoba kwa wana Alkebulan wakiona, mapigo ya moyo yanaomboleza. Oh, tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2011, Muammar Gaddafi alikataa udhalili maadui walipomshambulia. Alikubali kufa ili Afrika ishi. Mwezi wa 10, urithi wetu tunadhihika. Sifa za mashujaa wetu milele tutaziadhimisha. Muammar Gaddafi, kiongozi wa uhuru, aliangazia Afrika na kuhimiza umoja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele. Mashujaa wetu kwenye historia.
Kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Rugagi Rwagasore alijenga matumaini, alipigania uhuru na umoja wa watu. Toma Sankara, mfalme wa wanyonge, alisimama imara kwa haki na maendeleo. Melchior Ndadaye, ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu, tutawaombolezea milele kwa wema wao na ushujaa. Moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake, na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Melchior Ndadaye ilipiga hatua ya uhuru, aliongoza kwa ujasiri na matumaini kwa taifa. Kwame Nkruma, baba wa umoja, aliweka msingi wa Afrika moja, aliweka msingi wa Afrika moja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu, tutawaombolezea milele kwa wema wao na ushujaa. Moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake, na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Kwa hivyo twataka mwangaza wa mashujaa wa Afrika, tuwakumbuke kwa nyimbo, kwa heshima na furaha. Yeah. Oktoba unakumbukwa kwetu kama mwezi wa laana. Oktoba kwa wana Alkebulan wakiona mapigo ya moyo yanaomboleza. Oh, tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2011, Muammar Gaddafi alikataa udhalimu maadui walipomshambulia. Alikubali kufa ili Afrika ishi. Mwezi wa 10, urithi wetu tunadhihika. Sifa za mashujaa wetu milele tutaziadhimisha. Muammar Gaddafi, kiongozi wa uhuru, aliangazia Afrika na kuhimiza umoja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu, tutawaombolezea milele kwa wema wao na ushujaa. Moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake, na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Rugagi Rwagasore alijenga matumaini, alipigania uhuru na umoja wa watu. Toma Sankara, mfalme wa wanyonge, alisimama imara kwa haki na maendeleo. Melchior Ndadaye, ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu, tutawaombolezea milele kwa wema wao na ushujaa. Moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake, na mashujaa wa kweli Kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Melchior Ndadaye ilipiga hatua ya uhuru, aliongoza kwa ujasiri na matumaini kwa taifa. Kwame Nkruma, baba wa umoja, aliweka msingi wa Afrika moja, aliweka msingi wa Afrika moja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu tutawaombolezea milele. Kwa wema wao na ushujaa, moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake. Na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Kwa hivyo twataka mwangaza wa mashujaa wa Afrika, tuwakumbuke kwa nyimbo, kwa heshima na furaha.
Oktoba unakumbukwa kwetu kama mwezi wa laana.
Oktoba kwa wana Alkebulan wakiona mapigo ya moyo yanaomboleza. Oh, tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2011, Muammar Gaddafi alikataa udhalimu maadui walipomshambulia. Alikubali kufa ili Afrika ishi. Mwezi wa 10, urithi wetu tunadhihika. Sifa za mashujaa wetu milele tutaziadhimisha. Muammar Gaddafi, kiongozi wa uhuru, aliangazia Afrika na kuhimiza umoja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu tutawaombolezea milele. Kwa wema wao na ushujaa, moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake. Na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Rugagi Rwagasore alijenga matumaini, alipigania uhuru na umoja wa watu. Toma Sankara, mfalme wa wanyonge, alisimama imara kwa haki na maendeleo. Melchior Ndadaye, ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu tutawaombolezea milele. Kwa wema wao na ushujaa, moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake. Na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Melchior Ndadaye ilipiga hatua ya uhuru, aliongoza kwa ujasiri na matumaini kwa taifa. Kwame Nkruma, baba wa umoja, aliweka msingi wa Afrika moja, aliweka msingi wa Afrika moja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu tutawaombolezea milele. Kwa wema wao na ushujaa, moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake. Na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa mashujaa wetu, urithi wa mashujaa wetu. Melchior Ndadaye ilipiga hatua ya uhuru, aliongoza kwa ujasiri na matumaini kwa taifa. Kwame Nkruma, baba wa umoja, aliweka msingi wa Afrika moja, aliweka msingi wa Afrika moja. Ewe Alkebulan, tutakumbuka mashujaa wetu milele, mashujaa wetu kwenye historia yetu tutawaombolezea milele. Kwa wema wao na ushujaa, moyo na roho zetu zitatetemeka kwa sifa zao, kila mmoja kwa jina lake. Na mashujaa wa kweli tunakumbuka mapenzi yao na usia wao. Tutaandika historia kwa wino wa chuma, kila kizazi kitasoma urithi wa